Naitwa Johaness John, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri inasema hivi kwamba hatua 10 za kuwa mtu mkuu, maarufu na tajiri namba 1 hapa duniani. Inawezekana kwenye maisha yako ni kweli unakuwa unatamani kuwa mtu mkuu, unatamani kuwa maarufu sana, unatamani uwe tajiri. Kwa nini wengine wanakuwa matajiri lakini mimi sifanikiwi? Mimi sipati ule utajiri, sipati ule ukuu, sipati umaarufu. Wengine wanakuwa ni wakuu kwenye serikali, wengine wanakuwa wakuu kwenye kusafiri nje ya nchi, wengine wanapata hata opportunity mbalimbali za kusambaa duniani kote. Lakini mimi kwa nini kila siku ya Mungu hakuna mlango wa mafanikio unafunguka? Lakini kumbe kuna siri fulani fulani ambazo haujazijua kwenye maisha yako. Sasa leo nataka ufate hizi hatua 10, na ukizifata ukazifanyia kazi, hakika utakuwa mtu mkuu. Kwanza utakuwa maarufu, umaarufu wote kwenye siasa, kwenye biashara, kwenye mahusiano, kwenye uchumi, kila mahali utakuwa maarufu. Lakini pia utafanikiwa na kuwa tajiri namba 1 maishani, namba 1 duniani, namba 1 kwenye mtaa wako, namba 1 kwenye taifa lako. Hadi mwenyewe utanishukuru kwa sababu matokeo unaenda kuyapata bila kuzuilika kwa namna yoyote. Kitu cha kwanza kabisa ambacho nakushauri kifanye ni kujiweka mtu wa kushukuru kila wakati. Inawezekana kwa sasa unaona kama maisha yako yamezibwa kwa namna fulani, lakini anza kwanza kwa kushukuru hata kile kidogo ulicho nacho. Hata kama hauna, anza kushukuru. Sema, Mungu, asante kwa uhai, asante kwa afya, asante kwa maarifa, asante kwa utajiri, asante kwa kibali, asante kwa watu muhimu kuvutika kwenye maisha yako, asante kwa umaarufu, asante kwa utajiri, asante kwa heshima. Ukishukuru ina maana unatoa tiketi ya kupata kile kitu ambacho umeshukuru kwa ajili ya chenyewe. Lakini kitu cha pili ni kueleza furaha yako, sio matatizo yako. Watu wengi hapa duniani huwa wanatanguliza matatizo. Ukimwona mtu unamwambia, leo sijala, au leo nina shida, leo sina matatizo chungu mzima yananiandama. Mimi kila mara unatamka matatizo, kila mara unatamka kutofanikiwa, unatamka kushindwa. Yaani neno kushindwa, neno matatizo ndio lipo kinywani mwako, lipo kwenye ulimi wako hapa karibuni. Lakini leo nataka ubadilishe mfumo wa maisha yako. Neno furaha litamke kwanza, kupata, kufanikiwa, kustawi. Hata kama umepata kitu kidogo, hata kama unafanya kitu kidogo, yani ambacho unahisi kama hakitoleta matokeo, lakini ukiwa unakizungumza kwamba mimi nimefanikisha jambo fulani, hili litafanikiwa, hili nimelianzisha litaleta matokeo. Sio lazima watangazie watu, lakini jitamkie wewe mwenyewe. Ukiwa unatamka, unatamka mafanikio, unatamka matokeo chanya, unatamka kupata, unatamka kufanikisha jambo, na hayo ndo yatakayotokea kwenye maisha yako. Lakini kitu cha tatu ni kuwathamini wengine. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye wewe unaona kwamba wewe ndo wa thamani. Kuna watu hapa duniani huwa wanaona wenzao ni kama takataka, ni kama hawana haki ya kuishi, haki ya kupata, haki ya kupendwa, haki ya kuthaminiwa. Lakini kumbuka, heshima namba 1 utaipata kwa kumheshimu mwingine. Utapata utajiri kwa kutajirisha wengine. Kumbuka, maisha hapa duniani huwezi ukapokea bila kutoa. Jifunze hiyo kanuni au utafanikiwa sana hapa duniani. Lakini cha nne ni kwa kila changamoto uione kama fursa. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye unapopata tatizo unalijaji tatizo kama kitu ambacho kinaenda kuharibu, kukuumiza na kupoteza mwelekeo wa maisha yako. Lakini leo nataka nikwambie kwamba kwa kila aliyefanikiwa mkubwa sana, kupitia matatizo amejifunza, kupitia matatizo amepata ujuzi, kupitia matatizo amekuwa na moyo mgumu wa kuweza kuvishinda vikwazo vikubwa ambavyo vinakuja kutokea njiani. Chukulia mfano Jordan, mcheza kikapu maarufu duniani. Yeye anakuambia alishindwa zaidi ya 1000, ndio maana amefanikiwa. Lakini nataka nikuulize, je, wewe umeshashindwa mara ngapi? Umeshashindwa mapema mara ngapi ili ufanikiwe haraka? Kama hujashindwa, basi jua kuna mambo mengi ya kujifunza ili uje ufanikiwe zaidi. Lakini cha tano ni kujishukuru. Inawezekana kwenye maisha yako umekuwa ni mtu ambaye wewe hujishukuru hata kwa namna yote. Umekuwa ni mtu ambaye kila wakati unajidharau, unajidhalilisha, unajishusha thamani, unajiona kama mtu ambaye umekuja kuteseka, kuwa na mikosi. Lakini leo nataka nikwambie kwamba Mtu wa kwanza na namba moja wa kujishukuru ni wewe mwenyewe. Jishukuru kwanza kwa kujitunza, kujipa chakula. Jishukuru kwa kujipa uhai. Jishukuru kwa kuonekana kwamba mpaka leo bado unaishi. Unamtanguliza Mungu wako, unabariki maisha yako, unajitangazia ushindi na kibali. Ukiwa ni mtu wa kutamka mema kwenye maisha yako, basi mema na yatakuandama kila wakati. Lakini cha sita, usitangulize mawazo hasi kila wakati maishani mwako. Hata kama unakosea, hata kama unaelekea pabaya, kumbuka hii ni kasumba ya watu wengi kwamba wao wanatanguliza mawazo hasi. Oh, hivi kweli mimi nitafanikiwa? Hivi kweli hichi kitu nitakipata? Hivi kweli nakoelekea watanikubalika? Unahisi kila mara utakataliwa, unahisi kila mahali utapata magonjwa, unahisi kila mahali hutofanikiwa, unahisi kila mahali wewe umeumbika kuwa na mikosi. Lakini leo nataka nikusaidie uanze kubadilisha jinsi unavyojiona, anza kubadilisha maongezi yako, anza kubadilisha jinsi unavyojitamkia, anza kutamka baraka, anza kutamka mafanikio, anza kutamka kupata sio kukosa, anza kutamka mawazo chanya kwenye maisha yako, na mambo chanya yatakupata na kuandama kila wakati. Lakini cha saba, usijilinganishe na wengine. Watu wengi hawafanikiwi hapa duniani kwa sababu anahisi rafiki yangu ananizidi, jamaa yangu ananizidi. Hiki ndio kimekuwa ni chanzo cha watu wengi kuwa na wivu na kuharibiana maisha. Lakini leo ukifanya maisha yako, ukaishi maisha yako, ukapambania ndoto yako bila kujilinganisha na mtu, utakuwa kwanza na furaha, utakuwa na amani, lakini hutokuwa na kelele ambazo zinaanza kukushusha na kudiscredit hapa duniani. Lakini cha nane ni kuwa mwenye furaha kila siku. Furaha yako ndo chanzo cha mafanikio yako. Furaha yako ndo chanzo cha kupata chochote unachokihitaji hapa duniani. Wewe ndo muundaji, wewe ndo mfanikishaji, wewe ndo tuseme ndo rubani wa furaha yako. Usisubiri furaha upewe na mpenzi wako, upewe na wazazi wako, upewe na ndugu zako. Anza leo kutengeneza maisha ya furaha, anza kuishi furaha maishani mwako na utafanikiwa kwa njia rahisi. Lakini cha tisa ni kuwasaidia wengine. Usiwe ni mtu ambaye kila kitu wewe ni changu, ni changu, sitaki kusaidia. Kumbuka maishani hapa duniani, bila kuwagusa wengine, bila kuhusiana na wengine vizuri, bila kushika mkono watu wengine, bila kuwasaidia watu wengine, hatuwezi tukapata kile tunachokihitaji na tukapata furaha kubwa hapa duniani. Lakini cha kumi, yape muda mapendeleo yako na thamani ya safari ya maisha yako. Kumbuka maisha yako yana safari, na safari ya maisha yako ifanye iwe yenye furaha, ifanye iwe yenye utajiri, ifanye iwe yenye ushindi, sio yenye matatizo, sio yenye changamoto, sio yenye vizuizi. Anza leo kutamka furaha, anza leo kutamka utajiri, anza leo kupambania maisha yako, anza leo kufanya jambo. Kama ni biashara anzisha, kama ni huduma anzisha, kama ni kazi kaombe, kama ni chochote kaanze mara moja, hata kwa kudunduliza. Na kwambia ukianza leo, kesho yako itang'aa, kesho yako itakuwa ya thamani, kesho yako itafanikiwa kuliko kufanikiwa kwenyewe. Leo ndo siku yako ya kubadili historia ya maisha yako. Mimi naitwa Kocha Johaness John. Asante sana kwa kuwa mwanadarasa. Naamini utafanikiwa kuliko matarajio yako na maisha yako yatazidi kuwa ya thamani sana hapa duniani. Billionaire Success Academy. Yes, be a shining star. Thank you for watching.